Kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhishiwa waliopita kabla yenu, kama waliofaradhishiwa. Na hii hapa pana kafu ya tashbihi, wanatuambia watashbihu huna lilfardhiya la fil kaifia. Kufaradhishiwa hapa, hii tashbihi kama waliofunga waliopita kabla yetu. Kama vipi? Kufananizwa huku ni katika ufaradhi, kama tulivyofaradhishiwa sisi na wao walifaradhishiwa, lakini sio katika kaifia. Kaifia ya kufunga ya wenzetu ilitofautiana na sisi. Mwenyezi Mungu ametufaradhisha sisi kufunga kama alivyowafaradhishia wale waliopita kabla yetu, la'allakum tattaqun, ili tuweze kuwa wacha Mungu. Hapa katika lengo la funga Mwenyezi Mungu ametaja saraha ucha Mungu, watu wafunge ili waweze kuwa wacha Mungu, lakini katika nguzo zingine halikupatikana hili. Zilitajwa faida zingine, lakini si ucha Mungu. Kwa nini katika ibada ya funga limehusishwa jambo la ucha Mungu? Kwa nini? Kwa sababu kufunga lughatan, kilugha ni kujizuia. Kisheria ni mtu kujizuia na muftirati, vyenye kufunguza, min tului alfajiri ila ghurubi shams, tangu jua kuchimbuka mpaka linapozama, mtu ajizuie na vile vyenye kufunguza na muharramati yote. Na hapa ndipo utapata ishara ya kwamba kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alisema kutiba alaikumus siyam. Kwa nini mmefaradhishiwa asiyam? Limekuja neno la siyam. Siyamu Allah amelileta kwa sigha la jam'i, hakusema as-sawm, kutiba alaikum as-sawm, hakuleta kwa mufrad, akaleta kwa jam'i. Na watu wa lugha wanatusaidia wakituambia ziyadatul bina tadullu ala ziyadatil maana, kuzidi kwa jengo kunafahamisha kwamba maana yamezidi. Sasa kwa nini hapa Mungu kaleta kwa jamii, katuletea mmefaradhishiwa kufunga mengi mengi, natakiwa myafunge. Hakuleta kwa mufradi kwamba ni kitu kimoja cha kufunga kama ilivyotokea kwa Maryam alaiha salam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia hili tamko la uwingi katika aya hii kutiba alaikum siyam, kuonyesha ya kufungwa ni mengi, pamoja na kwamba watu wanatakiwa wajizuie na kula na kunywa ndani ya mchana wa Ramadhani ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, lakini tunatakiwa tujizuie na mengi. Ndio ulama wakatusaidia wakituambia mtu ajizuie na muharramati fi Ramadhan, katika mwezi mzima wa Ramadhani, bali si katika mchana wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani mtu ajizuie na yote ambayo yamekatazwa ya muharramati. Utaona katika swala, ilikuwa swala inazuia machafu na maovu, zaka inamtoharisha mtu na inamtakasa kutokana na mali yake, hija inamfanyia mtu ghufrani, msaada wa yeye kusamehewa madhambi yake. Lakini ibada ya funga inahusisha na uchamungu kwa sababu ndani yake mtu anakusanya mengi ndani ya ibada ya funga. Mtu ajizuie na muharamati, yale yaliyoharamishwa, chuki mtu ajizuie naye, mtu ajizuie na bughdha ndani ya Ramadhani, mtu ajizuie na kaulu zur, maneno ya uzushi, maneno yasiyofaa ndani ya Ramadhani. Lakini mtu ajizuie kusengenya ndani ya Ramadhani. Ndio ilikuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, khamsun yuftirna saima, mambo matano yanamfunguza mwenye kufunga. Mambo matano kwa aliyefunga humfunguza, ayudhhibna ajra, yanaondosha malipo yake. Funga ya mtu inakuwa haina malipo. Mambo gani? Mtu amefunga, jambo la kwanza Mtume anasema alkadhib, uongo. Mtu kafunga lakini muongo, mchana anadanganya watu, funga hii haina malipo. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alghiba, kusengenya. Mtu kasengenya ndani ya mchana wa Ramadhani, funga hii haina malipo. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walyaminul kadhiba, yamini ya uongo, viapo vya uongo. Na aghlab wengi katika sisi ambao tuko msikitini ni watu wa miamalati, tunafanya miamala, shughuli mbalimbali ambazo zinatuhusisha sisi na watu wengine, ima tunauza tunanunua. Katika miamala yetu sisi hakuna viapo vya uongo. Nje hapo pana soko, lakini mtu utakuta ili ile bidhaa yake itoke ni lazima aisindikizie na kiapo ili auze.
Wallahi, haki ya Mungu, bidhaa yangu hii nimetoa sehemu fulani, kumbe sie. Sasa mambo kama haya yanatupelekea kuzivua somu zetu na malipo. Sasa kama ibada zetu za funga zinakosa malipo, vipi zitatufikisha katika nini? Katika lengo la uchamungu. Watu wajizuie na yaminul kadhiba, viapo vya uongo ndani ya mchana wa Ramadhani. Lakini pia anamima, kufitini, watu wajizuie na kufitinisha. Kufitinisha ni kule kuhamisha maneno, kuyatoa huku kuyapeleka huku kwa lengo la kuharibu uhusiano ulio kati ya pande hizi mbili, ndio kufitinisha. Mambo haya Mtume anasema yanaondosha malipo kwa mtu aliyefunga. Funga zetu ziko vipi sisi? Wa huwa shahru lmuwasa wa huwa shahru yuzadu fihi rizqu lmu'min, na mwezi huu ndio mwezi ambao riziki za muumini zinazidishwa, zinaongezwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa huwa shahru awwaluhu rahma, na ndio mwezi ambao kumi la kwanza ni mwezi wa rehma. Wa awsatuhu maghfira, na kumi la pili ni kumi la msamaha, watu wanasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiruhu itqun minan nar, na kumi la mwisho ni kumi la watu kuachwa huru na moto. Kumi la mwisho ni kumi la watu kuachwa huru na moto. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika hao. Mtume anaendelea kusema katika hadithi hii, man fattara fihi saima, atakayemfuturisha yule aliyefunga, kana maghfiratan lidhunubi, kule kumfuturisha mtu huyo anasamehewa dhambi zake zote. Wa utika raqabatuhu minan nar, na shingo yake inaachwa huru na moto kwa sababu ya kumfuturisha. Wangapi leo tunafuturishana katika mwezi wa Ramadhani? Zaidi ya kuwa kila mmoja anafuturia chumbani. Sasa kumfuturisha muumini mwenzako unatengeneza malipo makubwa, unasamehewa madhambi yako wewe kwa kufanya jambo hilo na unaachwa huru na moto. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakana lahu mithla ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi shay'un, lakini wewe uliomfuturisha muumini mwenzako unapewa malipo sawa na mtu yule aliyefunga pasina kupunguziwa jambo lolote. Yaani unalipwa malipo sawa na yule aliyefunga. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kwa sababu walikuwa ni watu wa kukupia mambo ya kheri, walikuwa ni watu ambao wanataka kufika kwa Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa wamesalimika, wakatamani fadhila hizi. Mmoja akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa kila mmoja katika sisi ana uwezo wa kupata kitu cha kumfuturisha mwingine, vipi itakuwaje kwa mtu huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu akipata tende au akipata maji basi akamnywesha mtu yule, na yeye atakuwa ameingia katika kundi hili la yeye kusamehewa madhambi yake. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele katika hadithi hii akasema, fastakthiru fihi min arba'i khisali, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, fastakthiru fihi min arba'i khisali, kithirisheni sana, fanyeni kwa wingi mambo manne katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Khaslatani, mambo mawili, khaslataini, mambo mawili, turudhuna bihima rabbakum, mtamridhisha Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya hayo mambo mawili. Wa khaslataini, na mambo mawili, la ghina lakum anhuma, hamna budi kwa hayo mambo mawili nyinyi kuyafanya. Mkifanya mawili mmemridhisha Mwenyezi Mungu, na mkifanya mambo mawili faida inawarejea nyinyi wenyewe. Ama alkhaslatani allatani turudhuna bihima rabbakum, ama yale mambo mawili ambayo mkifanya mnamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa shahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, ni watu kuleta shahada, kalimatu tauhid, watu kuleta tamko la shahada mara nyingi, lakini kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuleta istighfari, watu kuyafanya mambo haya mawili kunapelekea watu kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma alkhaslatani allatani la ghina lakum anhuma, na ama mambo mawili ambayo nyinyi hamna budi nayo, mkiyafanya faida inawarejea nyinyi. Tasaluna rabbakum aljanna, mtamuomba Mwenyezi Mungu, mumuombe Mwenyezi Mungu awaingize peponi. Watastaidhuna minan nar, na mumuombe Mwenyezi Mungu awakinge na moto. Ni mambo manne, ukiyafanya mawili unapata radhi za Mungu, lakini ukiyafanya mawili inakuwa ni sababu Ya wewe kujitengenezea faida. Mambo mawili: kukithirisha tamko la shahada, lakini kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo mawili ambayo faida inaturejea sisi, kumwomba Mwenyezi Mungu atuingize peponi na atukinge na moto. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika hao. Kupitia faida hizi nne, haya mambo manne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishiria katika hadithi hii, ulama wanawachuoni wakajua kuna watu watapatikana wengine hawawezi kuyatenda wao wenyewe mambo haya manne. Ndio tukawekewa uradi ule ambao unapigwa vita sana, ambao unaonekana hauna maana, unaonekana watu wamejitungia wenyewe, lakini asili yake imetoka hapa. Ule uradi kabla ya sala, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Haya maneno yametengenezwa na ulama kwa mujibu wa hadithi hii. Shahada imewekwa na istighfar, lakini imewekwa kuomba pepo, lakini kutaka msamaha na moto ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini yamewekwa mambo haya? Ni kwa sababu ndani ya Ramadhani ni wakati mtukufu, na mtu yeyote akifanya ibada yake ndani ya wakati mtukufu, ibada yake inakuwa ina matokeo, ibada yake malipo yake yanakuwa makubwa, na ndio maana tukahimizwa sana kuyafanya haya. Kwa hiyo tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anasema ayyama maaduda, ni masiku machache. Sasa katika haya masiku machache ni jukumu letu sisi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika funga zetu tunazozifanya, basi ziwe ni funga ambazo Mwenyezi Mungu atazipokea. Lakini yale ya kheri ambayo tutajikurubisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe ni qiraati al-Qur'an, kusoma Qur'ani na kufanya mambo mengine, ni katika kheri zetu na hasanati zetu ambazo Mwenyezi Mungu atulipe, na tunamuomba atulipe na aziweke katika mizani zetu siku ya Kiyama. Kama ambavyo tunaishiria kwamba ni masiku machache, sasa tusiyafanyie mchezo. Kuna watu ambao pengine walikusudia kufunga katika hali ya ukamilifu, lau wangewekwa hai mpaka leo wangelifunga katika hali ya usawasawa. Vipi sisi funga zetu ziwe tuzifunge katika hali na mazingira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki? Kwa hiyo tujikinge na muharramati, sio mchana bali hata usiku. Maana kuna watu mchana wa Ramadhani wanafunga, lakini ikiingia magharibi anahisi kana kwamba kafuturu, kafungua kila kitu. Yale yote ya haramu aliyokatazwa mchana, usiku inakuwa halali. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tujizuie katika nyakati zote ili tuweze kufika katika malipo ya kupata uchamungu, na kupata uchamungu ni ishara ya mja kuingizwa katika pepo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kwani katika waja wake watakaoingia katika pepo yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha.
Mimi naitwa Mohamed Hamisi Mindika, mzaliwa wa Kibaoni. Nazungumzia wakati wa nyuma, wenzetu wengine wanaita wakati wa ujima, lakini tunazungumzia wakati miaka ya nyuma ya wazazi wetu. Sisi bado wadogo, tulikuwa tunaishi kijamaa, tunaishi kindugu, jirani anafuturu kwa jirani. Yaani watu waliokaa jirani huwa wanachukua chakula wanapeleka katika nyumba moja, ili wageni wanayepita toka sehemu mbalimbali wasije wakakosa kufuturu, kwa sababu futari iko uwanjani na jirani wote wanajikusanya pamoja, watoto, kina mama, wazee wanafuturu pamoja. Lakini kutokana na hali ya jinsi uchumi unavyokwenda, watu sasa hivi wanaishi katika majumba, wanafuturu katika meza, wamesahau ile mila ya kufuturu nje ya nyumba ili waweze kupata baraka za wageni na watu wengine wanayepita. Hii tunahesabu kwamba hali ya sasa ni kwa ajili ya uchumi, wanafuturisha. Kwa hiyo bado hali ile ya zamani inabadilika kidogo katika mazingira ya sasa. Tuendelee kuwa na moyo wa upendo, haswa mwezi wa Ramadhani unapokuwa umefika, tuangalie wale wenzetu ambao hawana uwezo wa kufuturu, tujaribu Kuwakaribisha majumbani kwetu. Kama hatufuturi nje, lakini kwa sababu majumba yamejengwa ya sasa yanaua ndani, basi wanafuturu ndani, wawaite na wengine wanayepita waweze kufuturu. Tusiwe na roho ile ya kusema tu mimi mimi. Kwa hivyo nawashauri kwa pamoja tuwe na mioyo hiyo, na hiyo ni sadaka. Sadaka humsaidia mja akapata fadhila nyingi zaidi kwa kumfuturisha mtu mmoja.
Kwa jina naitwa Hawa Abdamani Juma. Niseme kwa nyakati za huku za nyuma, miaka ya nyuma kama mitatu minne nyuma, kama miaka 10 hivi, tulikuwa tunafuturishana kwa vizuri, watu wanakusanyika kwa pamoja, wanakaa nje wanafuturishana, yoyote anayetokea barabarani anapita tu anakuta watu wanafuturu, anakaa kwenye mkeka anafuturu. Lakini kwa sasa hivi watu wanafuturia manyumbani, anaingia chumbani anafuturu wawili na mke wake, kwa hali ya maisha ambayo yameshakuwa ni magumu. Na maana mtu anakuwa hela yake haikizi haja, anakuwa na hela kidogo, anaangalia futari yangu tu, yani hawezi kusema kwamba kuna ndugu yangu upande wa kulia na kushoto aje amfuturishe, hapana. Labda kwa kuangalia maisha yameshakuwa ni magumu. Enzi ya wazazi wetu maisha yalikuwa mazuri, watu walikuwa wana shida, walikuwa wanafuturia nje. Kwa kweli mimi nawaambia Waislamu wenzetu tubadilike, turudie enzi ya wazazi wetu, wa mashehe wetu ambao watu walikuwa wanafuturia kwa nje. Naam, na katika tuseme hali ya jamii katika watoto wetu, kuna watoto ambao wana hali ya maisha ya duni zaidi. Tunawaomba na wale wenye fedha zao wana maisha mazuri au wale wenye kutoa nini misaada, waangalie watoto ambao wana maisha magumu waweze kuwasaidia mafutari, au watoto wa madrasa ambao wanakaa katika mabweni waweze kuangalia na kuwaletea futari.
Kwa majina naitwa Amiri Sadiki Idi Manzi. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo Habibu amegusa katika mambo ya kufuturishana. Zamani wazee wetu bwana walikuwa wanatuita tunafuturu, umepita wako barazani, huwezi kukuta yuko peke yake, unaitwa njoeni njoeni tufuturu, watu wanaenda pale barazani wanafuturu. Lakini tofauti na sasa hivi, zama hizi watu wanafuturia ndani. Zama hizi tumekuwa wachoyo, hatufuturishani. Kwa hiyo Waislamu nawaomba kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tufuturishane, japo hata kokwa tende moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kokwa tende moja mfuturishe mwenzake, malipo yake ni mengi makubwa hayasimuliki, ni mengi sana mno.